Dida Shaibu mama Mashamsham anatusanua kwamba anataka tena kuolewa. Dida kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha amevaa gauni la harusi almaarufu kama Shela. Ameposti hiyo picha na kuambatanisha na ujumbe unaosomeka hivi: sio mimi, ni Mwenyezi Mungu aliyenipa nyota hii, sipaswi kumlaumu. Light kama ndoa ingekuwa salio tungepunguziana. Anyways, muwe na mchana mwema walimwengu. Dida anakutambia kwamba nyota ya ndoa bwana ingekuwa salio basi angewapunguzia watu wengi sana, na mimi ningeomba nipunguzie. Dida anasema kwamba nyota ya kuolewa amepewa na Mwenyezi Mungu na sio mlimwengu. Mimi nikasema jamani, hebu kwanza ngoja nipitie comment za walimwengu wanasemaje kuhusiana na hili la Diva. Na ifahamika kwamba Diva ni mtu ambaye anaolewa leo anaachika kesho, yaani waga choki tu, mashallah dada yangu. Kuna huyu bwana mlimwengu amekuja kushusha komenti yake hapa, anakuambia kwamba Dida yuko kwenye ndoa, hii ni ya tano sasa, alafu kuna mimi ambaye hata moja sina. Yaani huyu dada anakuambia kwamba yeye Dida Shaibu ana ndoa tano, lakini huyu dada hata moja hana. Kuna huyu hapa Zailisa ambaye alikuwa ni mpenzi wa Dulla Makabila. Of course alikuwa ni mke halali wa Dulla Makabila, lakini yeye vile vile hakudumu kwenye ndoa bwana, aliolewa wiki mbili akaachika. Na yeye mwenyewe amekuja kucomment hapa. Amesema hivi: nyosha maelezo Dadida, kaa tayari mdogo wako ni kufuate, sio shida zetu. Yaani huyu Zailisa anakuambia kwamba Dadida nyoshe maelezo, huenda kuna kidume kimefika. Jamani, mambo ni pambe kwa hapa kwa Dadida bwana. Labda nikukumbushe kidogo kama ulikuwa hujui kwamba sasa hivi Dadida bwana yupo kwenye mahusiano, yani yupo kwenye penzi jipya pambe tu. Kwa huenda huyu wa shemeji yetu sasa hivi amefikia tamati ya kumuoa dada yetu, amefikia makubaliano. Ndo hivi Dadida bwana anaendelea kutusanua kidogo kidogo. Jamani, mimi nisiona maongezi mengi sana, nisije nikaja kuchambwa bure. Dondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na hili Dadida kutusanua kwamba anataka kuolewa. Vile vile ukimaliza kudondosha komenti yako, usahau kunifollow official Liz, utakuwa umetisha kinoma noma.